Karibu katika mhadhara wetu wa tatu katika kozi ya uandishi bunifu kwa Kiswahili. Mihadhara ya kwanza miwili tumeangalia utangulizi na vilevile aina mbalimbali za kazi bunifu za Kiswahili ambazo mtunzi anaweza kujihusisha kwazo katika kutunga ama kuandaa kazi yoyote bunifu. Leo tunaangalia vipengele vya kuzingatia wakati ambapo unataka kujihusisha na kazi bunifu. Katika kuanza, nimeweka wazi kwamba kuna vitu kadhaa vya kuzingatia. Jambo la kwanza, uteuzi wa utanzu. Pili, uteuzi wa kichwa au mada. Tatu, uteuzi wa mtindo wa lugha. Nne, uteuzi wa mtindo wa masimulizi. Tano, uteuzi ama uzingatiaji wa hadhira au wasomaji wako. Na mwisho, uwezo wako wa kutunga au kubuni katika utanzu maalum. Ni muhimu kufahamu kwamba kama mwanafunzi anayejifundisha kozi hii, swala la kuwa mtunzi halitokei tu kwa sababu unaweza kutunga. Kutunga kunazingatia vitu mbalimbali ambavyo tumetaja. Cha kwanza kabisa kikiwa ni uteuzi wa utanzu. Tumeshafahamu ama tumeangalia hapo awali kwamba kuna tanzu mbalimbali. Kuna nathari, kuna tamthilia, kuna ushairi. Na katika tanzu hizi kunakuwa na mitindo mbalimbali ya kuandika. Hivyo wewe kama mtunzi chipukizi, sharti uangalie wewe uwezo wako uko wapi, mapendeleo yako kama mtunzi yako wapi. Je, yamo katika shairi? Unapenda mashairi zaidi au unapenda riwaya ama unapenda hadithi fupi au unapenda tawasifu au wasifu? You look at your strength. What is your strength? Maanake kile ambacho unakipenda, you have passion in it, unakipenda kupindukia, ndicho kitu unachojikuta unafanya bila tatizo, bila kujisukuma, bila mahangaiko yoyote ya kuanza hadi kumaliza. Mtunzi anapokuwa mtaalamu wa mitindo mingi ya utunzi, ni vyema kuchagua utanzu unaotaka kutunga ni upi. Ndio, kuna wale ambao wana talanta, lakini talanta hizi vilevile huwa tunajikuta kwamba kimoja kinaelekea kuwa kizuri au bora kuliko kingine, na hivyo tunasema kwamba fikiri kuhusu mada zinazokufurahisha katika kuteua mapendeleo. Katika mapendeleo, fikiri mada ambazo zinakufurahisha kila mara, visa au hadithi vilivyowahi kutokea ama unavyovizingatia kukumbana navyo kila siku, ama unavikumbuka kwa hisia kali. Hivyo utajikuta kwamba wewe kama mtunzi anayechipukia utakuta kwamba kuna visa, kuna vitu ambavyo hutokea mara kwa mara na vinakupa zile kumbukizi, vinakupa ule wepesi wa kutaka kuvitungia kwa sababu vinatokea kwa urahisi na wepesi wa aina fulani akilini na moyoni. Pili, zingatia mtindo wako wa uandishi na sauti yako ya masimulizi. Uteuzi wa utanzu ni vitu ambavyo wewe kama mtunzi lazima ujiulize, mtindo wako wa uandishi ungependa uwe ni upi? Tutaangalia aina ya mitindo na sauti katika masimulizi baadaye, muda mrefu sio baada ya hapa. Alafu tatu, chagua mielekeo katika masoko. Chunguza mielekeo katika masoko na msambao wa wasomaji wako. Unapochagua utanzu, kwa mfano riwaya, Mielekeo ya wanaosoma riwaya ikoje? Wanaosoma mashairi, je, wanapenda mashairi gani? Na hawa wanaosoma mashairi wako wapi? Utakuta kwamba mielekeo katika masoko, watu wameanza kupenda au kupendelea hadithi fupi kwa sababu ni rahisi kusomeka, rahisi kuchambua, kuchunguza, kushinda riwaya ama kushinda ushairi. Katika mashairi huenda utakuta watu wanapenda zaidi mashairi ya kisasa ambayo hayajifungi katika vina na mizani. Kwa hiyo wewe kama mtunzi na kulazimu uangalie. Na ninachukua mfano mzuri wa Kezilahabi. Kezilahabi mwanzo akifikiria kutunga mashairi aliathirika sana na mzozo uliokuwepo kati ya ushairi wa jadi na ushairi aliosoma Ulaya ama katika mataifa ya ng'ambo, na akaanza kuona kwamba panaweza kuwa na watu watakaotaka kusoma mashairi mapya, na hapo ndipo Kezilahabi akaanza kutunga mashairi dhifa, mashairi ya karibu ndani na mengineyo. Msambao wa wasomaji wako wa utanzu ulioteua wako wapi? Je, ni wanafunzi shule ya upili? Ni wanafunzi wa daraja la saba hadi la 10? Ni wanafunzi wa sekondari ya juu? Ni wanafunzi wa daraja la kwanza hadi la tatu? Utanzu unaowateulia uweze kuangalia wasomaji wako wamesambaa eneo gani. Alafu tatu, zingatia mwingiliano tanzu. Mwingiliano tanzu hapa tunasema kwamba unaweza ukazingatia riwaya lakini ndani mwake unaingiza ushairi ndani. Unaweza ukatunga hadithi fupi lakini ndani mwake vilevile unazingatia ushairi. Mwingiliano tanzu wakati mwingine unaweza ukaleta tija kwa mtunzi chipukizi. Alafu nne, unapotaka kuteua utanzu, fanya majaribio na tanzu mbalimbali. Na hii ni kwa wale ambao hawana uhakika wa kile ambacho wangependa kutunga. Anza kutunga shairi, chunguza uone kama inakufurahisha ama haikufurahishi. Tunga hadithi fupi, angalia pia uwezekano wake wa kukufurahisha au kutokufurahisha. Utakapohisi kwamba umefurahikia utanzu maalum, basi huo ndio utanzu utakaoteua. Alafu mwisho, huwa tunasema kwamba kuwa wazi kwa mabadiliko, kwa sababu unaweza ukaanza kutunga riwaya kama alivyoanza Ken Walibora Siku Njema, lakini baadaye akatambua kwamba kumbe hadithi fupi pia anaweza akajaribu, ushairi anaweza kufanya, novela anaweza, na hivyo akajikuta haya yote ameweza kuyatenda na kuyatenda vizuri. Vivyo hivyo kwa Said Ahmed Mohamed ambaye ametunga riwaya, ametunga hadithi fupi, ametunga mashairi, ametunga tamthilia. Kithaka wa Mberia ametunga mashairi, ametunga tamthilia. Watu wako mbalimbali na vipawa mbalimbali. Kwa hiyo kuwa wazi kwa mabadiliko kwamba endapo kitatokea kipindi cha watu kupendelea hadithi fupi na wewe ukawa na kipawa cha kutunga, basi ingia katika hadithi fupi. Ikitokea kizazi kinapenda mashairi, basi ingia katika mashairi. Hivyo utakuwa unasaidika kuteua utanzu wako kwa kuangalia mabadiliko. Pili, uteuzi wa kichwa au mada. Unapotaka kuchagua kichwa cha shairi au mada ya riwaya, kichwa cha hadithi fupi, unazingatia nini ama nini kinakuongoza? Kwanza, soma kazi za watunzi wengi uwezavyo. Pili, kichwa kiweze kuteka wasomaji wako, yaani kiwe na mvuto. Kama katika magazeti huwa tunasema kwamba gazeti linapochapishwa, ukurasa wa mbele unakuwa na kichwa kinachovutia. Kwa mfano tu, Judiciary Marries Legislature, au katika matukio ya hivi karibuni, Mlima Waguzwa. Mtu atataka kusoma kwa kina zaidi na kutaka kujua, kwa sababu kichwa ulichoteua kina mvuto. Kichwa au mada siwe refu na ya kuchosha msomaji. Usiwe na maneno 20 kwenye kichwa. Kijenge taswira kabla msomaji hajaanza. Yaani ninapoona kichwa ama ninapoona mada niweze kutafakari tayari hata kabla sijasoma. Taswira inijia akilini. Mlima umeguzwa. Nini hasa kuhusu mlima? Na huu mlima ni mlima upi? Na kwa nini umeguzwa? Kichwa chako au mada yako iwe na mshawasha wa kusomwa. Alafu mwisho kiendane na maudhui. Tatu, uteuzi wa mtindo na sauti. Nilikuwa nimeshataja hapo awali, lakini sasa ni vyema tuingie kwa kina katika kipengele hiki, uteuzi wa mtindo na sauti, narration style and voice. Na watunzi hutangamana na wasomaji wao kupitia kwa sauti na mitindo ya uandishi. Lakini je, tofauti gani iliyopo kati ya mtindo na sauti? Mtindo ni nini? Sauti ni nini? Sauti ni jinsi unavyozungumza na kufikiria. Inahusu maneno unayoteua na ruwaza ya uteuzi wake. Sauti huwa ya kipekee kwa mwandishi au mtunzi. Yaani hapo tunaangalia unazungumzaje ama unafikiriaje, maneno yako unayoteua. Unapoteua maneno ya kimapenzi, unapoteua maneno ya kunasihi, unapoteua maneno ya kuleta hamasa. Kama ungependa kuleta mapinduzi dhidi ya wamiliki mali tabaka la juu, tabaka la chini, muhusika amejengwa kwa sauti inayobeba maneno ya ushawishi, maneno mazito. Hapo tunasema hiyo ni sauti, sauti ya mwandishi kupitia kwa muhusika. Na mtindo kwa upande mwingine ni jinsi unavyokabiliana na msomaji wakati maalum au hata wakati wote. Yaani, je, unashawishi, unapeleleza, unasimulia au unaeleza au kufafanua? Na jinsi hii basi tuna mitindo minne: mtindo wa kishawishi, mtindo wa kiupelelezi, mtindo wa kimasimulizi ambapo nasimulia msomaji hadithi, na mwisho mtindo wa kimaelezo au kiufafanuzi. Tuangalie kila mojawapo. Kwanza niseme kwamba mitindo hii yote inaweza kutumika katika kisa kimoja, kutegemea utanzu na pia hadhira yako ya wasomaji. Katika hadithi hiyo hiyo moja ama riwaya hiyo hiyo moja, unaweza kuwa na masimulizi. Katika riwaya hiyo hiyo moja ukawa unapeleleza. Katika riwaya hiyo hiyo moja ukawa unashawishi. Na hivyo tuangalie mitindo hii mikuu. Kwanza, samahani. Mtindo wa ushawishi wa utunzi. Mtindo huu unatumika sana kusisimua hisia za wasomaji wako. Yaani wewe kama mtunzi unapotaka kuguza hisia, tumia lugha ya kishawishi, tumia mtindo wa kishawishi, teua msamiati au maneno yanayoendana na hisia. Mtindo huu unalenga mkondo wa kijumisia, na hivyo mtunzi anayetumia mtindo huu huwasilisha maneno ya kimhemko zaidi. Maudhui yanayowasilishwa huwa ni yale ya kihisia, mapenzi, siasa, dini na kadhalika. Maneno ambayo huteuliwa huwa yanajenga na kuchimuza hisia sana. Utanzu ambao unatumia aina hii ya mtindo mara nyingi huwa ni kazi ya nathari, pale ambapo na mapenzi, mapinduzi, siasa na dini. Lakini vilevile tujue kwamba au tukumbuke, ushairi ni mojawapo ya utanzu unaotumia lugha ya kishawishi sana. Natumia lugha ya kishawishi sana. Pili, kuna mtindo wa kimasimulizi. Mtindo huu hulenga kusimulia hadithi.
Wakati mwingine wasomaji wanaweza kuchoshwa na mambo mengi yanayotokea kama hoja, na hivyo usimuliaji wa kisa unavunja uchovu huu. Usimuliaji huu hufanya wasomaji kuvutiwa na tukio au maudhui unayosimulia. Huamsha ari ya msomaji na kuteka umakini wake. Hadithi unazosimulia ziingiliane na aina ya maisha anayoishi mhusika na vilevile msomaji wako. Hutumika sana katika riwaya, tenzi na hadithi fupi. Katika kueleza kwa mapana aina hii ya mtindo ni kwamba kumbuka, kazi yako wewe kama mtunzi ni kujenga hadithi. Nini kilitokea? Kilitokea wapi? Hatima yake ilikuwaje? Tuanzishe kisa. Kama unataka kuzungumzia kuhusu mhusika alivyojitoa katika mtego wa ubakaji kwa mfano, kisa kilianzaje kiasi kwamba alijikuta katika mandhari au mazingira ya kutaka kubakwa, na baada ya hapo huyu mhusika nini kilifanyika kiasi cha kutaka ama kuweza kujiondoa. Hivyo unapotusimulia hadithi, hadithi yako iwe na mtiririko wa aina fulani mwanzo hadi mwisho. Iwapo umeteua maudhui kwa mfano ya Gen Z maandamano, kisa chako kiwe na mwanzo na huo mwanzo utiririke. Tusimulie hadithi, watu walianzaje kuandamana? Katika maandamano nini kikafanyika? Katika kule kufanyika nini kilitokea? Kikawadhuru kina nani? Kikahasi kina nani? Na hadi mwisho wa kisa nini kilikuja kikatokea mwishoni mwa maandamano. Kwa hiyo unaposimulia hadithi yako hakikisha kwamba kuna usisimukaji, msomaji aweze kuvutiwa, aweze kukusikiliza, aweze kutekwa umakini wake kiasi kwamba ile hamasa, ile ari ya kutaka kusoma zaidi iweze kutokea. Mtindo wa kimaelezo au kiufafanuzi. Mtindo huu unakuwa na upekee katika uandishi. Hulenga kufafanua hali au tukio lilivyo. Msomaji hujengewa taswira akilini mwake na maelezo au ufafanuzi tu. Kwa mfano, nimetunga kisa hapa ambacho ningependa tuone namna ambavyo unaweza ukatumia mbinu hii, mtindo huu katika kujenga kazi yako. Maria alikuwa msichana mrembo sana. Urembo wake ulianza kichwani hadi kwenye kucha zake za vidole. Nywele zake za singa alizitunza vyema kuashiria kwamba alikuwa mtu na hela zake. Nywele hizi zilinukia na kumetameta kutokana na aina ya mafuta aliyopaka. Maria usoni alikuwa malaika. Uso wake mwembamba na mwororo uliwafanya watu wote kumtumbulia macho. Uso haukuwa na doa wala baka lolote. Zaidi ya hayo, ndonya aliyotoga puani ilikuwa ya dhahabu. Akitabasamu, ulimwengu mzima ulikuwa unachangamka. Nuru ya tabasamu yake ilishinda ya mbalamwezi wa Disemba. Maria alikuwa mrembo na kila mtu alijua hilo. Sasa hapa tunatoa maelezo, tunafafanua urembo wa Maria. Katika kutumia mtindo huu, mara nyingi watunzi wanapoutumia huwa na lengo la kuchora taswira ama kujenga taswira. Yaweza kuwa taswira ya mtu, yaweza kuwa taswira ya mahali. Unaweza ukaeleza namna ambavyo jiji baada ya maandamano ya Gen Z lilivyobaki, magofu, mahame. Tukitumia utenzi wa Al-Inkishafi, mtunzi Nasir anatuchorea taswira ya magofu ya Pate. Baada ya vita kutokea, waliokuwa wapambe wa Pate wameuawa, mji umesambaratika. Anatuchorea taswira ambayo inaogofya zaidi. Hiyo ni taswira ya mandhari ama taswira ya eneo.
Unaweza ukachorewa taswira ya matendo, namna ambavyo mtu mhusika alitenda tendo fulani. Kwa hiyo mtindo huu unakuwa na lengo hasa la kutaka kutueleza kitu gani kinaonekanaje au mtu yupi mhusika anaonekanaje. Lengo ni kujenga taswira, uone picha halisi ya tukio, mtu au mhusika au mahali. Mtindo huu mara nyingi huwa tunasema kwamba unaweza ukaongeza chuku katika hadithi, yaani mtunzi ana nafasi ya kuonyesha ama kupindukia, kutoa maelezo ya kupindukia. Lengo lake ni taswira ikolee katika akili ya msomaji iweze kutokea barabara. Mwisho tumesema kuna mtindo wa kiupelelezi. Mtindo huu lengo lake ni kuonyesha namna ambavyo matukio yanaweza yakachambuliwa, yakapelelezwa, kuanzia tendo linavyotokea, na mara nyingi anayetenda tendo huwa analifanya kwa siri. Mtunzi hakusoma, mtunzi hajui. Kwa hiyo panatokea mhusika ambaye anapewa ule uwezo, anapewa jukumu na mtunzi kuweza kupeleleza. Mhusika huyu atakuwa ni mhusika mkuu, anakuja pale kama gwiji anayejua, anayeweza kupambana na visa na kuja baadaye na suluhisho kusema kwamba aliyefanya tendo fulani na huyu. Gwiji wa upelelezi katika Kiswahili ama katika fasihi ya Kiswahili tunamuita Bwana Musa Mohamed Said Ahmed. Mohamed katika vitabu vyake vyote mwenyewe nadhani alikiri kwamba aliwahi kuathiriwa na visa vya Sherlock Holmes, visa hivi vyote vya upelelezi. Kwa hiyo yeye alichukua huu mtindo kutaka kuonekana kwamba ile athari inaweza ikaingizwa katika lugha ya Kiswahili na katika fasihi ya Kiswahili hasa. Kwa hiyo unaposoma kazi yake Siri ya Sifuri, tunachorewa namna ambavyo muhusika anauawa, nani anamuua, upelelezi unafanywa. Katika Kisima cha Giningi vilevile tunafanyiwa upelelezi, tunakuja kujua mwishowe aliyehusika katika mauaji alikuwa nani, waliohusika katika wizi walikuwa kina nani. Mitindo hii yote tunasema kwamba mtunzi anaweza hata akaitumia yote kwa pamoja, kutegemea ni kitu gani ambacho angependa kuwasilisha kwa wasomaji. Na hivyo wewe kama mtunzi una ule uhuru. Kama ni katika riwaya, unaweza ukaangalia riwaya yako ungependa kuieleza kwa namna gani. Katika riwaya ya Kwaheri Salamagazi kuna hii mitindo yote ambayo imetumika, isipokuwa mtindo wa upelelezi tu, lakini mitindo ya kwanza mitatu imetumika katika riwaya hii. Katika riwaya ya Habari za Wakilindi, ufafanuzi umetumika sana, maelezo ndiyo yanatawala pamoja na masimulizi. Kwa hiyo ni muhimu kwamba mwanafunzi anayepania kuwa gwiji katika uandishi au gwiji katika utunzi uweze kufahamu mitindo hii unaitumia vipi na wapi, na katika kazi yako unayotaka kuijenga ni vipi ungependa wasomaji wako waipokee kwa mvuto, waipokee kwa kiwango cha juu, urembo, waweze kunasika na kazi yako uliyotunga. Wakati mwingine pia ni muhimu uweze kuangalia, maanake hii inaendana na vitushi, inaendana na mandhari, inaendana pia na wahusika. Nakumbuka kwamba mahali palipo na mtindo wa utunzi, papo hapo sauti ya mtunzi imo.
Na sauti hii inabebwa na wahusika. Kwa hiyo tuweze kuwa makini tunapoingia katika masuala ya utunzi, tuweze kuangalia kwa makini wapi tunatumia mtindo fulani na wapi tunachimuza, tunaibua, tunainua sauti ya mtunzi kupitia kwa mhusika fulani. Naomba tukomee hapo kwa siku ya leo hadi wakati mwingine. Asante.